Wa mtoto Christina Nason Masimba mwenye umri wa miaka 6 wanaomba wasamaria wema msaada waweze kumpeleka India kwa matibabu mtoto huyo aliyeugua malaria na kupooza upande mmoja. Kwa mujibu wa vipimo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, gharama za matibabu ya mtoto huyo ni shilingi milioni 28.5 katika hospitali ya Apollo India.
Na tulipompeleka hospitalini walisema kwamba malaria ilipanda sije kichwani. Kwa hiyo walimtibu kwa muda wa siku 3 akaruhusiwa, lakini baada ya hapo hiyo hali iliendelea na alilazwa kwa mara 3 pale Bukoba, na baada ya hapo alilazwa tena Dodoma, na tuliporudi tulikuwa Dodoma, tuliporudi hiyo hali iliendelea tena. Kwa hiyo baadaye tukaona hali imekuwa mbaya, kwa sababu tukaona ameanza kuparalyze mguu kama unavyoona, huu mguu umeparalyze na mkono. Na baadaye hapo tukaona tumpeleke Mwanza. Tukampeleka Mwanza, tukalazwa pale hospitalini Bugando, na ikaonekana itakuwa apimwe kipimo kingine cha kichwani.
Gharama za matibabu kwa India katika hospitali ya Apollo inaonekana katika wiki 7 itagharimu milioni 30, ambazo kwa kweli kwa uwezo wetu sisi kama wenyeji na uwezo wa wazazi, hiyo pesa ni nyingi sana, hatukuweza kuipata. Kwa hiyo tukaona tuje hapa ITV kuomba wale wenye mapenzi mema, wananchi wanaweza wakatusaidia, ili badala ya kukata tamaa kufanya kama tulivyoelekezwa kwamba huyu mtoto arudishwe alikotoka, basi tukaona tuje hapa tuombe msaada.
Yote aliyeguswa na tatizo la mtoto huyo awasiliane.